Yeah, hello guys, welcome now to my YouTube channel. Langu jina naitwa Alslema OG, ni Mganza TV now. So kama ndo mara yako ya kwanza kubonyeza kidude, naomba subscribe ili kuweza kwa kwanza kupata video nyingi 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 kibao ambazo tutakuwa nakuletea hapa. Siku ya leo nimekuja nataka niongee na watu ambao wanapenda ku ingiza pesa kwenye masuala ya smartphone kupitia mitandao ya kijamii. Na kama hujui mitandao gani ambayo inaingiza pesa, leo utajua ni mitandao gani ambayo inaingiza pesa. Bila kupoteza muda na usaa huu, now let go to tuone ni vitu gani ambavyo tunavitumia au ni application gani ambazo tunazitumia ili kuweza kuingiza pesa kwenye mitandao za kijamii. Na kama watu wengi wangekuwa wanajua hili na wasingekuwa wanasumbuka sana kuhusiana na mitandao ya kijamii ambazo zinaingiza pesa. Zifuatazo ni mitandao ambazo zinaingiza pesa Tanzania. Miwili tu, TikTok, YouTube. Facebook pamoja na Instagram na hizi Twitter ni mitandao kiukweli ambazo zinakusanya watu kuwapeleka kwenye mitandao za kifedha. Kwa sababu hizi mitandao ni mitandao ambazo tunaongelea kwa wale watu ambao wanapenda kuongea. Labda una masuala ya kuelimisha au wakati mwingine una issue labda unafanya yoyote ile business yoyote ile ambayo unasambaza. So ni mitandao ambazo zinaingiza pesa kwa uharaka sana, TikTok na YouTube. TikTok hii ni mtandao ambao unaingiza pesa kwa njia ya live. Unaingia live ukiongea na nao pia kuna sheria zao ambazo wanazitumia kama vile uwe na followers 1,000 ndo ukianza kuwa na followers 1,000 utaanza kuingia live kwenye TikTok. Lakini YouTube wao wenyewe wana vipengele fulani ambavyo ni kama vinne. Cha kwanza uwe na viewers 10,000, cha pili uwe na subscribers 1,000, cha tatu watch hours 4,000. Lakini pia kwenye cha nne uweze kuwa na views ambao wameitazama video zile nani in short. So kuna in short clip, kuna short clip yani. Ya kuna short clip ambazo unatakiwa wewe unaziweka kwenye YouTube. Sasa hiyo category ya short clip takiwa na viewers milioni 10 ya M10 ya milioni 10 viewers. So ukishafikisha vigezo hivyo ni rahisi sana kuanza kulipwa na YouTube. Lakini pia kwenye upande wa TikTok ni rahisi pia kulipwa kwa sababu kianza watu wakiwa wanakutumia zile gift na nini, so kuna mambo mengi. Ukiwa serious, so tumie message hapo kwenye comment, itakaa poa sana na nitakuelewesha. Na ndio maana nasema kwamba Watanzania wengi wangekuwa wanajua hili, ingekuwa ni rahisi sana, watu wangekuwa na base kwenye mitandao hizi. So hizi mitandao mingine inakuwa ni rahisi kukuingizia watu, kukuletea watu kuja kwenye YouTube, kuja kwenye TikTok. Tunachokitaka ni watu wapige pesa na sio kuweka MB, mwisho wa siku MB zinakufa bure. Yeah. Wewe kama ni mtu ambaye unahusika na masuala ya ushonaji, fundisha watu kushona kwenye masuala ya kwenye mtandao wa YouTube, kwenye mtandao wa TikTok. Fundisha watu. Unahusika na masuala ya afya, wafundishe watu kuhusiana na afya, wape watu. Lakini pia ni mtu ambaye unahusika na masuala ya mazoezi, waonyeshe watu namna ya kupiga mazoezi. Mara hii kuna watu wengi wanafundisha namna gani ya kupiga mazoezi, wengine wanafundisha namna ya kucheza, kudance, namna ya kuimba. Una kitu chochote kile ambacho unaweza ukafundisha watu. So ingia YouTube, tengeneza account, na kama unataka kutengeneza account, naomba toa comment yako hapo kwamba kama hujui kutengeneza account nitakuelekeza namna ya kutengeneza account ya YouTube, namna ya kutengeneza account ya TikTok. Zipo process ambazo unatakiwa uzifanye ili uweze kupata account ambazo ni nzuri. Unajua sio kwamba ni kutengeneza tengeneza tu, account zipo ambazo zinatakiwa. Unaweza ukatengeneza account na usipate pesa kwa sababu umekosea na haujauliza namna gani ambavyo unaweza kutengeneza account yako ikawa poa sana. Na kwa siku ya leo mimi naomba nikomee hapo. Yangu yalikuwa ni hayo kwa siku ya leo. Nadhani umeokota kamoja umo kama ya najua umeokota kamoja. So Asante, langu jina naitwa Aleselema OG. Until next time again to see me, what is you.